Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, akbar, subhanallah, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Ahlan, naam. Salaam alhamdulillah.
Sikiaje ma?
Alhamdulillah, vipi na?
Mambo tu ndugu yangu bana.
Mashallah, endeleaje?
Hivyo hivyo ndugu yangu, mitihani, mambo haendi sawa.
Mashallah, ni kidogo maisha pia imekuwa tight siku hizi.
Si mambo ya maisha ndugu yangu.
Naam.
Unajua tulikuwa na kikao nyumbani.
Ndio.
Ndugu yangu mdogo bana, kidogo yani.
Huyu brother yako ule mdogo wako?
Ewa.
Si huyu mwekundu mwekundu?
Huyo huyo.
Eh.
Shekhe matatizo. Hakae nyumbani, haji kumamkwa mama. Tukiweka kikao haji. Yani kamba hako yani. Sasa hatuelewi yani.
Yule afwan, lakini imam, yule ndugu yako ana labda ana uraibu wote atumia?
Subhanallah, hapo ndio sasa mogoka hashishi, bangi hizi hutumia kidogo yani tushamueleza akasema ataacha, lakini hatuoni mabadiliko yote.
Eh. Aiwa.
Sasa hatumuelewi yule ndugu yangu ana shida sana.
Kwa kweli. Na ni mdogo wako tu yule.
Ni mdogo.
Mbona tuingiliana ingiliana maisha kila mahali? Basi takuwa niongelea wewe tu mpaka nje pia, mpaka watu wajue hizo story.
Sasa ni haki ninayosema. Ni haki ninayosema haya.
Ni kweli.
Ah, wewe unapenda kuniangalia kuniingilia ingilia sana bana.
Hapana, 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 hapana.
Maisha yangu usiniingilie bana, huu vipi?
Mimi ni mtu mzima, wewe ni mdogo wangu wanne, utaniambia nini mimi?
Ni kweli.
Ah, lakini si kufanya na hivyo kila mahali basi tanianika mimi tu.
Hapana, hapana, ukieleza hapana, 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 hapana.
Ah, wajisahau wewe.
Wewe ndio umejisahau. Na usipochunga nitakutengeneza.
Wajisahau nini kwani? Sasa mbona unasema bora wewe? Niache, niache, niache.
Imam, imam.
Wewe.
Nataka nivue ile koti.
Chunga, chunga sana wewe.
Hapana, hapana, hapana.
Tosha imam. Tosha, tosha. Tosha, hebu achilia fimbo, tosha.
Wewe huna adabu. Hebu leta bakora. Wewe.
Ah. Ninyi si ni ndugu bwana ninyi.
Hebu ungeniachia mimi nikamuonesha. Wewe
Imam, subra. Subra imam.
ungeniacha nikamtengeneza yule.
Achana naye. Achana naye, ni uraibu zile mpaka uelewe imam. Wewe ni mtu mzima. Wajivunjia hadhi yako.
Siku zote mama alalamika yeye tu haji nyumbani, baba, alafu asema eti baba ndo anichukulia. Wewe mwenyewe uonekane.
Ni sawa, lakini wajivunjia hadhi yako. Wewe unajua ile ni uraibu ndio unamsumbua.
Hadhi gani? Hadhi hapana. Hapana uraibu mwanadamu ule.
Hapa.
Kwani uraibu wake mfanye? Kwani sisi ndo tumemwambia tumeuraibu?
Nani?
Sisi ndo tumemwambia tumeuraibu. Tumemkuza, tumemleza, tumemlipia fees. Mzee alikuwa hawezi kulipa fees. Mimi nikamchukua. Yani lakini ndio hao nakwambia matatizo.
Hapa pole sana.
Mimi acha nende zangu sisi. Mimi siwezi hata akili yangu haifanyi.
Pole sana.
Tutaonana.
Inshallah, inshallah.
Mungu ajaze kila la kheri kwa mambo ambayo kwamba mwayafanya na uamuzi wa sawa mliochagua kutaka kubadilika kuwa na vijana, kuwa vijana wazuri. Ama kiuhakika, angalieni mlipoamua kutaka kubadilika, basi na Mungu akatia taufiki yake mkabadilika, leo mmekuwa vijana wazuri. Ile ukiambiwa kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ndio maana yake ni hivi. Mwenyezi Mungu yuko tayari kutoa msaada kwa yule ambaye kwamba atakayeanza kitu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan sana, vipi hali? Mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Salama. Alhamdulillah, mashallah. Barakallahu fik. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Shukuru Allah.
Baada ya masiku waendeleaje?
Alhamdulillah.
Hamna neno?
Shukuru kabisa. Sawa.
Mashallah, karibu sana kwenye kikao cha kheri.
Ah, shukran. Inshallah.
Tukizungumza hapa mawili matatu kwenye kuzungumza mambo ya kheri, tulikuwa tumegusa haya kuona vijana mashallah wameamua kubadilika kwa kuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Walipoamua kutaka kubadilika, basi Mwenyezi Mungu akatia taufiki yake. Hii ni ahadi ya Mungu. Mtu akiamua kubadilika, basi Mwenyezi Mungu naye atambadilisha. Ukiangalia mfano, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Awalan jaa al-imanu thumma jaa ziyada min Allah tabaraka wa taala. Kwanza vijana waliamini, kisha ikaja zaidi ama nguvu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo leo mmeamua kubadilika, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, na naomba na wengine waamue kubadilika kuwa vijana wema. Ndugu yangu, rafiki yangu, sahibi yangu, nimeona kitu hapa kidogo hakikunifurahisha na sijui tatizo liko wapi. Naona kwamba kwenye kutupa salamu mkubwa wako kakako kakunyoshea mkono, lakini hukupokea mkono wake.
Ustadh huyu aniingilia kila wakati.
Labda kuna neno? Naam.
Mambo yangu mwenyewe binafsi huyu aniingilia sana.
Naam.
Huko mitaani anisema sema kweli.
Naam.
Huyu mimi hata huyu si ndugu yangu kamwe.
La, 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 usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Hilo ni jambo la makosa, na hapa hata ukitizama umeona mkubwa wako kakako asikitika kwa hilo. Na hili nataka kuwapa kama nasaha, ikiwa sote tuko hapa twapeana nasaha, lakini nyinyi wawili ndugu, nataka kuambia kwamba ndugu ni ndugu vovote atakavyokuwa, na mtu kukata kizazi ni jambo ambalo kwamba la makosa na ni jambo ambalo kwamba ni hatari. Hata ilivyo wewe leo kwenye kumkata kakako na kumkata ndugu yako, ilikuwa hata usiketi na sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa kwenye halaka yake akifundisha vijana, akaja kijana mmoja akakaa kwenye halaka ile.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tujalisuna alyawma qati'ur rahimi, leo asiketi na sisi mwenye kukata kizazi.
Subhanallah. Allah.
Kijana kafahamu maneno, kwa sababu kijana alikuwa ameteta yeye na anti yake, basi akainuka kaenda katakana msamaha na anti yake, kisha karudi kwenye kikao. Kwa hivyo hata sisi ilikuwa tuna haki tukwambie hivyo baada ya kujua hali halisi ilivyo kati yako wewe na kakako, kwa sababu ni jambo la hatari. Ukiketi na sisi lolote lenye likaweza likateremka kutoka kwa Mungu adhabu, na sisi tukawa ndani. Angalia, hata kuna baba mmoja alimwambia mtoto wake, alimwambia kwamba la tujalisu qati'ur rahimi, usiketi kabisa na mtu mwenye kukata kizazi. Ina maana kuketi na mtu ambaye kwamba kukata kizazi ni hatari sana na ni jambo ambalo kwamba ni ovu sana. Ilikuwa tuna haki sisi kuambia usiketi, lakini keti na sisi ili tupate kuambizana ambao kwamba ni akheri. Nataka kukuambia kwamba ni hatari mtu kukata kizazi, na sheria yetu katika kitabu kitukufu cha Qur'ani tumehimizwa sisi kwenye kuunga kizazi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Aya hii Qurtubi asema wattaqullaha an ta'suhu wattaqul arhama an taqta'uha. Yani Mwenyezi Mungu hapa tuambia sisi muogopeni Allah tabaraka wa taala, msimuasi Mungu kwa yale anayotaka Mungu muyafanye na kwa yale ambayo kwamba Mungu hayataki muyepuke. Kisha Qurtubi asema na vizazi tuwe na hadhari tusikate vizazi. Leo vizazi, lakini jambo la kusikitisha, leo utakuta mtoto kama nyinyi wawili ni watoto wawili, lakini hamusikizani, mmekatana. Mimi nimekuuliza kutaka kujua hali ilivyo, bali nimesikia ulitokwa na kauli mpaka kumwambia kakako hata ukifa ni kwamba asije kwenye mazishi yako. Hili ni jambo la ajabu na ni jambo ambalo kwamba ni la mwisho sana, na ni lipi lilokufikisha wewe sehemu kama hiyo? Lakini utakuta kuna ndugu wanateta wao kwa wao, utakuta kwamba kuna watoto wanateta na wazazi wao, utakuta kwamba hata wengineo, kwa mfano baba ameoa kwa upande huu na upande huu, sikitiko utaona ya kwamba watoto hawasikizani kwa kuwa sisi mama yetu ni huyu na sisi mama yetu ni huyu. Ukiangalia utaona ni balaa moja kwa mbili. Ama wawili kati ya ndugu kuteta, wakiulizwa sababu nini, utasikia kwamba yule bwana ni hivi na yule ni hivi, na ukichunguza kila mmoja hushika maneno ya mke wake. Wakati wa maneno na wake zao wakaja wakateta wao kwa wao. Ina maana ya kwamba ni makosa sana na ni hatari kwenye kukata kizazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul jannata qati'ur rahimi, haingii peponi mwenye kukata kizazi. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la yadkhulul jannata qati'u. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama hapo. Sufiani katika riwaya yake asema qati'ur rahimi, yule ambaye kwamba amekata nini? Amekata kizazi. Ina maana kama huingii peponi utaingia wapi? Utaingia motoni. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba si zuri na ni jambo ambalo kwamba ni ovu na ni jambo ambalo kwamba ni hatari. Huweza ukanambia kwamba kakangu huyu kila zuri ninalomfanyia yeye halioni, mimi humfanyia mema, yeye hunifanyia maovu, lakini siku zote halilipwi ovu kwa ovu, hulipwa ovu kwa jema. Idfa billati hiya ahsan. Kwa hivyo kinga na jitetee na regesha lile ambalo kwamba nini, ambalo kwamba ni zuri zaidi. Na kwako pia. Kakako leo yakuonesha mabaya, wewe umesimama kwenye kumuonesha mazuri, usichoke kwa hilo.
Ndio.
Usichoke kwa hilo kabisa, endelea hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laisa alwasilu bilmukafi walakinna alwasila alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuwa mwenye kuunga kizazi ni yule ambaye kwamba mwenye kulipiza, yani vipi ukitendewa wema na wewe ndio watenda wema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mwenye kuunga kizazi ni yule ambaye kwamba kizazi chake kikikatika ama kikikatwa kizazi chake ama kikikata kizazi chake, yeye yuko tayari kukiunga. Naswaha yangu ya leo nataka kuambia ndugu zangu ya kwamba mulivo sivyo na ni hatari. Huweza wakati wowote mmoja akatokewa na mauti akaifariki dunia. Kwenye kuifariki dunia itabakia ni majuto, kwenye kulia na kutoa machozi. Nataka kuambia kwamba simameni kwa msimamo wa sawa. Hata wazazi wenu hawana raha kwa hili, kwa kuwa nyinyi mumeteta, bali mwatoa faida kwa watu na watu hufurahi wakiona ndugu wameteta. Hakuna ugomvi usiokaishi, kila ugomvi huisha. Na nataka kuambia ya kwamba kila tunalolifanya tufanye kwa ajili ya Mungu. Leo tuko, kesho hatuko. Tusisubiri sisi mpaka jeneza lishatiwa msikitini. Hata hii naswaha hii napenda ienee kwa kila mmoja. Tusingoje mpaka jeneza limetiwa pale, mtu yuko ndani hana habari, mmoja husimama kutangaza kwa kusema ya kwamba twaomba msamaha kwa ndugu yetu, na kila mmoja asafishe moyo wake kwa ndugu yetu aliyofariki. Kwa nini ifikie hadi hiyo na kwa nini ifikie kiwango kama hicho? Kwa hivyo napenda kuambia nikiwa na imamu wetu hapa na wewe ambaye kwamba ni kaka yake mdogo wake, imamu muhurumie mdogo wako, wewe mdogo muheshimu imamu kwa kuwa ni mkubwa wako, basi na Mungu atawatilia taufiki. Yote yaliyopita yashapita. Naomba mshikane, naomba muunge kizazi kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ni hatari sana kwenye mtu kukata kizazi. Kwa hivyo naomba musameheane na inukeni nyote wawili, mupeane mikono na yaliyopita yawe yamepita.
Inshallah.
Naam.
Hakuna shida baba. Shakwisha babangu, shakwisha.
Inshallah.
Shakwisha.
Sawa sawa.
Uje nyumbani muone mama.
Haya, sawa.
Inshallah.
Karibu.
Mashallah, shukran, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kutukua nasaha kama hiyo,
Amin. Amin.
Shukran.
na hii ndio sifa ya muumini. Muumini akisikia maneno ya Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hurudi nyuma.
Allahumma salli wa sallim.
Ewe ndugu unayetutizama katika kipindi hichi, kipindi ni kile kile cha Darubini ya Maisha, ikiwa tuko kwenye episode 2, usikose kutufuatilia. Vipindi hivi ni vipindi vyenye maana na faida. Channel yangu ya YouTube ya Sheikh Muhammad Abdi Obo, follow, subscribe, comment na share ili matamu kama haya yakitoka usisahau. Yote haya kwenye kukumbushana ya kheri, kwa kuwa leo tuko na kesho hatuko. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.